Yote ambayo ilikuwa na uhai wakati tunapata uhuru leo ni kama mahame, ni miji iliyokufa. Shughuli za biashara na viwanda zimekufa kwa sababu serikali imekuwa ni kigenge cha wezi ambacho kinaratibu namna ya kula na kufakamia rasilimali za umma. Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anakuja na ripoti ya kiwango cha fedha za umma ambazo zimepotea mikononi mwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu, mwaka mmoja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha kuwa fedha za umma ambazo zilikuwa chini ya usimamizi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi trilioni 3 zimeibiwa kwenye mwaka mmoja. Hizi ni fedha nyingi ambazo zikiletwa hapa Morogoro, barabara zote kubwa za Morogoro zinajengwa kwa kiwango cha lami. Shule zote za Morogoro zitakuwa na madarasa ya kutosha. Miji yote ya Morogoro vijiji vyake vitakuwa na maji na tutakuwa na huduma ya umeme. Zimeibiwa kwa mwaka mmoja. Ukipitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka 10, fedha zilizopotea chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya trilioni 50, zaidi ya fedha zote za bajeti ya mwaka huu. Matokeo yake ni nini? Tuna serikali iliyoshindwa kwenye kila kitu, wanafanya usanii mtupu. Huduma zote za jamii serikali imeshindwa. Ukienda kwenye maji hali ndio hiyo. Watanzania wanaokota maji wanashindana wao na mbweha na manyani kupigania maji karne ya 21. Ukienda kwenye miundombinu, nchi yetu barabara ziko hovyo, zimeharibika. Bidhaa haziwezi kutoka mashambani kwa sababu barabara ni mbovu. Ukienda kwenye elimu hali ni mbaya sana. Leo tunapozungumza, watoto wetu karne ya 21 wanakaa chini ya miti kusoma. Karne ya 21 wanagandana madarasani kama kupe kwa sababu hatuna madarasa ya kutosha. Tuna uhaba wa vyumba vya madarasa 95,000 ili kila mtoto wa Tanzania kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita akiingia darasani akakae darasani. CCM mwaka huu wanasema watajenga madarasa 6,500. Kwa hiyo CCM tukiwaacha hata miaka 10 ijayo hawatoweza kuhakikisha kwamba Mtanzania angalau mtoto wako akienda shule atakuwa na hakika atakuta darasa. Kote huko tumepita juzi Morogoro Kusini, tunaambiwa wananchi wanachangishana huko kujenga madarasa, madarasa yanafika kwenye linta, serikali inayatelekeza, serikali imeshindwa. Lakini ukiangalia walimu, hakuna walimu mashuleni. Tumekwenda kule tunakuta Mlali kuna mwalimu shule ya darasa la kwanza, darasa la awali mpaka la saba, shule ya msingi Mlali ina mwalimu mmoja hapa Morogoro Kusini Mashariki. Mwalimu mmoja kuanzia darasa la awali mpaka la saba. Sorry, nimerejea tena Mlali. Shule ile shule iko kata Ngerengere pale tarafa ya Ngerengere. Nimetaja Mlali hapa, nimejifunza mpaka nimerejea Mlali. Ngerengere wana shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza la awali mpaka la saba wana mwalimu mmoja. Lakini sio jambo ambalo CCM hawajui, nchi nzima ina hali hiyo. Kwa sababu katika nchi yetu kuna uhaba wa walimu 279,000 mashuleni. Walimu 279,000 ili angalau kila watoto 60 walioko shule wawe na mwalimu mmoja. Mwaka huu serikali inasema itawaajiri walimu 8,000. Kwa tukiwaacha CCM hata miaka 20 watoto wetu wataenda shule hawatakutana na walimu. Shule za umma Zipo kwa ajili ya watoto wa masikini walipa kodi wa nchi yetu. Hawa ambao wanalima, hawa ambao wanafanya kazi na kulipa kodi, serikali yenyewe watoto wao hawapeleki kwenye shule za umma kwa sababu wanajua hakuna madarasa ya kutosha, wanajua hakuna walimu wa kutosha, wanajua hakuna madawati, wanajua watoto wenu wanaoneshwa kompyuta ya picha. Karne ya 21. Watoto wao wanawapeleka kwenye shule binafsi au wengi wanawapeleka nje ya nchi kusoma. Watoto wetu wanaandaliwa kuwa wapiga kura, wao watoto wao wanaandaliwa kuwa watoto wanaopigiwa kura. Hali iko hivyo kwenye afya. Sekta ya afya nchi yetu imefeli kuhudumia raia katika nchi hii. Ukienda kwenye afya kuna madudu kibao. Kwenye sekta ya afya, kwanza gharama za matibabu ni kubwa sana. Tuna mfumo wa afya ambao ukienda hospitali, ukienda zahanati, swali la kwanza unaloulizwa umekuja na shilingi ngapi, kana kwamba umekwenda kufanya biashara. Ukiweza kujibu swali hilo kwa ufasaha, una hela, ndio matibabu yanaendelea. Huna fedha, unarudi nyumbani ukafe kwenu. Serikali ya nchi hii haina huruma na wagonjwa. Unakwenda hospitali unaumwa, huna hela, rudi nyumbani, nenda ukafe. Ndivyo mfumo wetu wa afya unavyofanya kazi. Lakini huko hospitali kwanza tuna uhaba wa vituo vyenyewe vya afya, tuna uhaba wa zahanati, tuna uhaba wa madawa, tuna uhaba wa vifaa tiba, tuna uhaba wa wahudumu wa afya. Leo hospitali zetu zina uhaba wa wahudumu wa afya 222,000. Ndio maana ukienda zahanati unamkuta nesi. Nesi kwanza anakuwa tarishi, anakuandikia cheti. Akimaliza nesi anageuka anakuwa daktari, anasikiliza dalili za ugonjwa wako, afikirie unaumwa nini. Nesi anaanza kuandika kama daktari, ukapimwe nini. Akimaliza nesi anaenda maabara, anageuka mtaalamu wa maabara, anachukua vipimo, yeye huyo asome vipimo vyako. Akimaliza anajigeuza kuwa daktari wa kufikiria utatibiwa na nini, anaandika madawa. Akimaliza nesi anageuka mtaalamu wa famasia, mtaalamu wa madawa, anakupa madawa. Fani karibu tano anafanya mtu huyu mmoja. Na ndivyo ambavyo tunaendesha huduma ya afya kwenye nchi yetu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tumekuwa na mfumo wa afya ambao umeshindwa karibu kwenye kila idara. Leo mamia ya Watanzania wanakufa kwa kukosa huduma za afya. Mamia ya Watanzania wanakufa kwa sababu wameshindwa kumudu gharama za matibabu. Namuona kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe anaingia. Karibu sana.
ACT chama langu na ninalipenda sana. Taifa la wote, maslahi ya wote. ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo. Kwa hiyo tuna serikali ambayo imeshindwa kwenye huduma zote za jamii. Imeshindwa kwenye miundombinu, imeshindwa kwenye elimu, imeshindwa pia kwenye huduma za afya. Sasa unajiuliza, mnawezaje kuwa na serikali ambayo mambo basic, mambo ya msingi yameshindwa kutekelezwa na bado mkaendelea kuivumilia? Ndio maana leo tumekuja kujadiliana na wananchi wa hapa Mlali. Tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maswali ambayo tunatakiwa tujiulize, je, tutaendelea kuruhusu wale wezi wa mali ya umma wawe ndio viongozi wetu? Tutaendelea kuruhusu wale walioshindwa kutoa huduma za afya wawe ndio viongozi wetu? Tutaendelea kuruhusu wale ambao wameweka rehani hatima ya elimu ya watoto wetu wawe ndio viongozi wetu? Naendelea kujiuliza, hawa ambao wanapora ardhi zetu, ardhi za wananchi zinachukuliwa, Wanakabidhiwa wawekezaji ambao hawajulikani. Mashamba ya wawekezaji ambayo yalitolewa kwa ajili ya wananchi, viongozi wa halmashauri wanagawana. Ndio tutakaoendelea kuwapa dhamana ya kuongoza vijiji vyetu, ndio tutakaowaachia dhamana ya kuendelea kuwa viongozi kwenye nchi yetu. Haya ni maswali ya msingi ambayo tunapaswa kujiuliza wakati tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua mwaka 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa uliharibiwa kama ulivyoharibiwa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Na kwa hiyo watu wengi wametenzwa nguvu, wanakata tamaa, wanahisi hawana mamlaka ya kuamua nani awe mwenyekiti wa kijiji, nani awe mwenyekiti wa kitongoji, nani awe mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Mlali, hao wenye viti wa vijiji ndio watakaouza mashamba yetu, ndio watakaopiganisha wakulima na wafugaji, ndio watakaokuwa siku viongozi wa serikali wanakuja, badala ya kuandaa risala zinazoonesha matatizo na changamoto walionayo wananchi, wataandaa ngoma na zawadi kuwapigia viongozi waliowaweka ili wananchi yasijulikane matatizo yao. Leo katika nchi ambayo ni maskini, viongozi wakizunguka wakienda vijijini, unakuta watu wanacheza ngoma, watu wanawapa zawadi kana kwamba wanashukuru kazi waliowafanyia. Kazi yenyewe hawana maji, shuleni hakuna walimu, vijana hawajaajiriwa. Leo ukienda mtaani tuna vijana kila kijiji leo. Zamani tulikuwa na shida ya wasomi, tulikuwa na shida ya vijana waliomaliza vyuo vikuu. Leo hakuna kijiji hakina kijana kamaliza chuo kikuu na hajaajiriwa. Tuna vijana wetu wamesomea ualimu hawana ajira, wamesomea taaluma za afya hawana ajira. Nchi imeshindwa kuzalisha ajira kwa vijana wake. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, ikiwa tutakubali jitihada ya kukatisha tamaa wa Tanzania iliyofanywa mwaka 2009 na mwaka 2020, jitihada ya kujaribu kuwaambia Watanzania kuwa wao hawana uwezo wa kuamua nani awe mwenyekiti wao wa kijiji, hawana uwezo wa kuamua nani awe diwani wao, hawana uwezo wa kuamua nani awe mbunge wao. Tukiamua kusalimu amri, tutakuwa tumeweka rehani hatima ya taifa letu. Ni muhimu sana kila Mtanzania akajua kwamba sifa namba moja inayotuunganisha sote hapa Tanzania ni uraia wetu. Na raia huru kwenye taifa hili ni yule ambaye anaweza kuamua nani awe kiongozi wake. Tukikata tamaa, wale ambao wanakuacha ufe hospitali kwa sababu hauna fedha za kulipia matibabu hawatoweza kuonea huruma. Wale ambao wanavumilia maiti ya ndugu yako aliyekufa hospitali katikati ya kilio cha msiba, wanakuambia tafuta hela ugomboe maiti ya ndugu yako hospitali, hawatoweza kuonea huruma kwa sababu wewe unalia, umekata tamaa. Nawaomba wananchi wa Mlali, wananchi wa jimbo la Mvomero, tujiandae kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuweka viongozi ambao